Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ndugu Islam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kipindi cha baada salati al-asr fi yaum al-khamis tutaanza risala mpya kwa jina Akhtau fil Aqida li fadilati Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Na risala hii mpya ni risala ambayo kwamba imefuatia baada ya risala Kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Kwa hivyo risala ambayo kwamba tutaanza sasa na kuendelea nayo ni Akhtau fil Aqida li Ibn Baz rahimahullah, kutaja baadhi ya makosa katika itikadi na katika imani ya Muislamu. Maana ndugu Waislamu, jambo la aqida na jambo la itikadi na imani ni jambo muhimu sana na ni jambo ghali sana mbele ya Muislamu, na yawajibika juu ya kila mmoja katika Uislamu aisome itikadi ya sawasawa na imani ya sawasawa, aitambue na ifanyie kazi. Kadhalika pia vile vile jambo la wajibu juu ya kila mmoja katika waumini, muumini wa kiume na muumini wa kike, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, ni kuichunga itikadi yake, asife isipokuwa juu ya itikadi ya sawasawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ina maana msife isipokuwa ni Uislamu wa kisawasawa na musife isipokuwa juu ya itikadi ya sawasawa. Kwa hivyo jambo la aqida ni jambo muhimu sana na ni jambo ghali. Kila muda na kila wakati yampasa Muislamu kuipekua itikadi yake na kuitizama na kuiangalia. Kwa hivyo itikadi ni jambo muhimu sana, na hii leo wengi katika Uislamu waishi hali ya kuwa itikadi zao washaziharibu, washafanya baadhi ya mambo ambayo kwamba mambo kama yale yanaharibu itikadi zao, mambo kama yale yanaharibu imani zao. Kwa hivyo jambo la aqida ni jambo muhimu sana, maana Muislamu kuharibu katika itikadi na kuwa na mapungufu na dosari katika itikadi inakuwa ni sababu ya Muislamu kuingia katika hatari kubwa sana. Maana itikadi ndio jambo ambalo kwamba utaenda kukutana nalo Mola wako mlezi. Jambo la itikadi, itikadi ikiwa sawa sawa utafaulu mbele ya Allah Azza wa Jalla, na itikadi ikiwa mbaya inakuwa ni sababu ya kuangamia. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo kuna wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kuisoma itikadi ya sawasawa, kuifahamu, kuifanyia kazi na kadhalika kuichunga. Aitizame, aupekue moyo wake, aipekue itikadi yake. Anapoona kuna mapungufu na kuna uchafu asafishe. Kwa hivyo itikadi ni jambo ghali sana. Aghala shay'i indana huwa aqidatuna, kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, kuwa jambo ghali mno kwetu sisi na mbele yetu sisi huwa aqidatuna, ni itikadi yetu. Kwa hivyo ni juu yetu kuichunga itikadi na kuihifadhi na kuilinda, kuisoma na kuitambua na kuifanyia kazi, na chochote ambacho kwamba kitatia dosari katika itikadi tujiepushe nacho. Chochote ambacho kwamba kitatia doa na kuchafua itikadi zetu na itikadi yetu, itikadi ya sawa sawa, tujiepushe nacho. Taib, baada ya utangulizi huu asema Sheikh rahimahullah, min Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz ila man yarahu min almuslimin wafaqahum Allah lima fihi ridahu wazadahum min alilmi wal iman, amin. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ba'd. Kwa hivyo risala hii imetoka kwa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Asema baada ya salamu, asema Sheikh rahimahullah, balaghani anna kathira minan nas yaqa'u fi akhta'a kathiratin fil aqida. Asema Sheikh rahimahullah, imenifikia mimi ya kuwa wengi katika watu na wengi miongoni mwa watu Yaqa'u fi akhta'a kathiratin fil aqida, wanatumbukia katika makosa mingi sana katika jambo la aqida. Kwa hivyo sema Sheikh rahimahullah, imemfikia na kule kupata ripoti kuwa wengi katika Uislamu na wengi katika watu wanatumbukia katika makosa mengi sana katika aqida. Na ni kweli kabisa jambo hili, kama tulivyosema katika utangulizi, wengi katika Uislamu hii leo wamezichafua itikadi za sawasawa, wameuchafua Uislamu wao na imani yao, wakatumbukia katika mambo ambayo kwamba sio mambo ya sawasawa, na wakatumbukia katika itikadi ambazo kwamba sio itikadi za sawasawa, na wakafanya makosa mengi na kule kuharibu akida zao. Kadhalika pia vile vile wanatumbukia wa fi ashiyaa, na katika mambo ambayo kwamba yadhunnunaha, wanadhania sunnatan, ni katika sunna, wa hiya bid'atun, lakini uhakika wa mambo na mambo kama yale si katika sunna, ni katika bid'a. Wangapi wameingia katika shimo hili? Watu wakashikamana na mambo wakidhania ni sunna, kumbe si sunna. Uhakika wa mambo yale ni bid'a, si sunna kabisa. Angalieni hizi bid'a ambazo kwamba zimezushwa baina ya umma hii leo, zimekuwa nini? Zimekuwa ni sunna, zimekuwa ni sunna. Watu wameacha sunna wakashikamana na bid'a, wakidhania kuwa zile bid'a ndio nini? Ndio sunna. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba wengi katika Uislamu na wengi katika watu wametumbukia. Akasema rahimahullah, wa min dhalika, na miongoni mwa hizo itikadi mbovu, na miongoni mwa hayo mambo ambayo kwamba ni makosa katika itikadi, na miongoni mwa hayo mambo ambayo kwamba si katika sunna isipokuwa ni katika bid'a, wala si katika itikadi ya sawasawa isipokuwa ni katika itikadi mbovu na itikadi potofu. Awalan, jambo la kwanza, inkaru uluwillahi wastiwaihi ala arshihi, ni kukanusha Allah azza wa jalla kuwa juu, tena kuwa juu ya arshi yake, ni kukanusha uwepo wa juu wa Allah azza wa jalla. Miongoni mwa makosa hayo na matatizo hayo na makosa ambayo kwamba Uislamu, baadhi ya Waislamu wametumbukia ndani yake, inkaru uluwillahi, ni kule kukanusha uwepo wa juu wa Allah. Itikadi ya sawasawa ni kuitakidi kuwa Allah yuko juu, yuko juu ya arshi yake, yuko juu ya viumbe vyake vyote. Wastiwaihi ala arshi. Hasa kuna baadhi ya watu wanakanusha, wakiambiwa Allah yuko juu wasema kuwa hapana, Allah hayuko juu, Allah yuko kila mahali, Allah yuko chini pamoja na viumbe vyake. Itikadi hii ni katika itikadi mbovu, wala si itikadi ya sawasawa. Itikadi ya sawasawa ni kuwa Allah yuko juu, juu ya viumbe vyake, tena yuko juu ya arshi yake. Wa ma'lum, na jambo ambalo kwamba latambulika. Ibn Baz rahimahullah asema wa ma'lum, na jambo ambalo kwamba latambulika, anna Allah subhanahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, bayana dhalika fi kitabihi alkarim, amebainisha hilo katika kitabu chake kitukufu. Amebainisha jambo gani? Kuwa yuko juu ya arshi yake. Allah amebainisha yuko juu, yuko juu ya viumbe vyake, wala hayuko chini, wala hayuko pamoja na viumbe vyake hapa chini, wala hayuko kila mahali. La, Allah yuko juu ya arshi yake. Hii ndio itikadi ya sawa sawa. Haithu qala subhanahu, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Aya iko wazi, aya hii ipo wazi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh, kuwa Mola wenu mlezi nyinyi ni Allah azza wa jalla, Allah ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita, thumma stawa ala al-arsh. Kwa hivyo katika aya hii akathibitisha kuwa yuko juu ya arshi yake. Al-aya dhakara dhalika subhanahu fi sab'i ayatin min kitabihi al-azim. Na hii sifa ya Allah kuwa juu, tena juu ya arshi yake, Allah ametaja katika kitabu chake katika sehemu saba, ikiwemo aya hii ni sehemu moja katika zile sehemu saba. Aya hii katika Suratul A'raf ni sehemu moja katika zile sehemu saba katika Qur'ani ambazo kwamba Allah ameelezea ndani yake kuwa yuko juu ya arshi yake.
Waltu'minanna bilistiwa'i faqad ata fi sab'i ayati min alqur'ani fi sajdati ar-ra'di al-hadidi wa Yunusa wa bitaha wal a'rafi wal furqani. Allah ameelezea katika sajda, katika Ra'd, katika al-Hadid, katika Yunus, katika Taha, katika A'raf na katika suratul Furqan. Sehemu saba hizi Allah ameelezea kuwa yuko wapi? Yuko juu ya arshi yake. Sasa wale wenye kusema kuwa Allah yuko kila mahali, sijui hili jambo walipatapi. Ama Allah yuko chini pamoja na viumbe vyake hapa chini, sijui hili jambo walipatapi. Kwa hivyo Allah aliyetakasika yuko wapi? Yuko juu, tena yuko juu ya arshi yake. Hii ndio itikadi ya sawa sawa, wala si kusema kuwa Allah yuko kila mahali. Kule kusema kuwa Allah yuko kila mahali ni itikadi mbovu na ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala na sifa mbovu na sifa mbaya. Kwa hivyo hili jambo Allah amelitaja sehemu saba katika kitabu chake. Minha hadhihi al-aya, ikiwemo miongoni mwa hizo sehemu saba ni aya hii. Kadhalika pia walamma suila Malikun an dhalik rahimahullah, Al-Imam Malik, mmoja katika maimamu wakubwa, Al-Imam Malik imamu wa pili katika zile madhahibi nne mashuhura. Kuna Imam Abu Hanifa, anayemfuatia ni Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Sa Al-Imam Malik huyu imamu wa pili katika madhahibi hizi nne ambazo kwamba ni mashuhura, madhehebu manne. Qala, asema pindi alipoulizwa kuhusiana alistiwa. Kuna bwana mmoja aliingia katika kikao miongoni mwa vikao vya al-Imam Malik rahimahullah. Aliingia katika kikao miongoni mwa vikao vya al-Imam Malik rahimahullah. Huyu bwana alipoingia akamuuliza al-Imam Malik kuhusiana alistiwa. Kaifa alistiwa? Hii istiwa iko vipi? Yani si ashasoma na ajua na Qur'ani imeelezea kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Huyu bwana sasa akamuuliza Imam Malik, huko juu ya arshi yake Allah yuko vipi? Swali hili aliuliza ni swali hatari sana. Allah juu ya arshi yake yuko vipi? Ili jambo hakuna yote anayejua. Si twajua na twatambua kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, lakini huko juu ya arshi yake Allah yuko vipi? Nani anayejua? Hakuna anayejua, maana hakuna aliyemuona, lakini si tuamini vile Allah alivyotuelezea. Sasa huyu bwana alitaka kujua namna ya vile Allah alivyo juu ya arshi yake. Kamuuliza Imam Malik swali zito hili. Al-Imam Malik kabla kulijibu swali hili aliinamisha kichwa chini, akatokwa na kijasho kuonesha uzito wa swali hili. Si swali la kawaida hili, kuuliza Allah yuko vipi yuko juu. Ataka kujua kuwa Allah yuko vipi yuko juu. Al-Imam Malik akainamisha kichwa chake kwa kutokwa na kijasho, alafu akanyanyua kichwa akamjibu, akamwambia huyu bwana aliuliza kaifa alistiwa, akamwambia alistiwa'u ma'lumun, alistiwa'u ma'lumun. Hii sifa hii ya Allah kuwa juu ya arshi yake yatambulika. Unaposema alistiwa, Arrahman ala al-arshi istawa, bimaana Allah yuko juu. Alistiwa katika lugha ya Kiarabu hili neno lamaanisha al-ulu wal-irtifa, kule kunyanyuka na kuwa juu. Kwa hivyo kama ni maana yake, maana yake yajulikana. Allah ameelezea na tutambua maana yake kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Tumeelewana? Akasema wal kayfu majhulu, na hivyo ulivyouliza sasa unataka kujua namna sasa. Wal kayfu majhulu, namna hakuna anayejua. Maana tutambua kuwa listiwa ni kuwa juu. Wal kayfu majhulun, na namna vile Allah alivyo juu, kaifia yake na namna yake na hakika yake ni jambo ambalo kwamba hakuna anayejua, maana hakuna aliyemuona Allah. Nani alimuona Allah? Hakuna aliyemuona Allah. Ametuelezea kuwa yuko juu, lakini uko juu yuko namna gani? Yuko kivipi yuko juu? Hakika ya kule juu kuwa juu kwa Allah iko vipi? Al-Imam Malik akasema wal kayfu majhulun, ili jambo ni jambo ambalo kwamba halijulikani, maana twajua lakini namna hatujui. Wal imanu bihi wajibun, na kule kuamini kuwa Allah yuko juu, uwepo wa juu Allah azza wa jalla wajib, nini? Ni lazima. Kwa hivyo haya ndio maneno Imam Malik aliyosema. Alafu Imam Malik akasema na akaamrisha huyu bwana atolewe, afukuzwe pale katika kikao. Sababu gani? Huyu bwana ni mzushi. Ili swali alilokuja kuuliza ni swali la kizushi. Mtu hafai kuuliza swali kama hili.
Wewe ukishaambiwa kuwa Allah ana sifa fulani, Allah ni mwenye kusikia, Allah ni mwenye kuona, Allah ana mikono miwili, ukishaambiwa maneno kama haya usianze kufanyaje kutaka kujua hayo mikono miwili ya Allah yako vipi, maana ni jambo ambalo kwamba huwezi kulidiriki na akili yako. Kwa hivyo chunga kuuliza kuwa Allah yuko juu, yuko juu vipi? Uko juu ya arshi yake Allah yuko vipi? Ameketi ama amesimama? Sasa mambo kama haya ni mambo, sio mambo ya sawa sawa mtu kuuliza. Wewe amini kuwa Allah yuko juu, lakini vile alivyo juu, yuko juu kivipi vipi, hakika yake ni vipi? Allahu a'lam, Allah ndio mwenye kujua. Kwa hivyo hakadha ndivyo alivyojibu Imam Malik, akaamrisha huyu bwana atolewe. Huyu bwana ataleta balaa katika kikao. Maswali kama haya ni maswali ya inadi na ni maswali ya kujikalifisha, maswali ambayo kwamba sheria haikukuamrisha wewe kuuliza wala haikukalifisha wewe kuuliza. Wewe maadamu ushajua Allah yuko juu, alhamdulillah, khalas, kwisha. Usianze kujiuliza huko juu Allah yuko vipi, kaifia. Wahdhar su'ala al-kayfi an awsafihi wa ajib biqawli al-alim ar-rabbani qul na'rifu al-ma'na wa najhalu kayfaha wa su'lu yahrumu ya akha al-imani la ta'khudhanna biqawli jahmin innahu qad ankara ar-rabb al-'azim ash-shani. Katika sifa za Allah na majina yake, hasa katika sifa, wahdhar su'ala al-kayfi an awsafihi wa ajib biqawli al-alim ar-rabbani, tahadhari na kule kuuliza namna ya sifa za Allah vile zilivyochunga na jambo kama hili si jambo la sawa sawa. Wahdhar su'ala al-kayfi an awsafihi wa ajib biqawli al-alim ar-rabbani, na endapo mtu atakuuliza kuhusiana na kaifia na namna ya sifa za Allah vile zilivyo, faajib biqawli al-alim ar-rabbani, jibu kama alivyojibu Imam Malik. Imam Malik alipoulizwa kuhusiana na istiwa akasema yajulikana, kaifia hatujui, namna hatujui. Na kuamini sifa hii lazima uamini. Sababu gani? Allah ameitaja katika kitabu chake, qul na'rifu al-ma'na wa najhalu kayfaha wa su'lu yahrumu ya akha al-imani. Ni haramu mtu kuuliza kaifia, huyo Allah yuko vipi kwa juu arshi yake. Maswali kama ni maswali ya kujikalifisha na ni maswali ya inadi na ni maswali kutaka kupinga sifa miongoni mwa sifa za Allah. Ukishamsikia mtu mara nyingi uliza hivyo, Allah yuko vipi uko juu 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 ya arshi, ujue huyu yataka kuipinga hii sifa, kama wale waliopinga wale wengine waliosema kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Tuelewana mpaka hapa? Wa hakadha qala ghayruhu min a'immati as-salaf, na maneno kama haya wameyasema wengine asiyokuwa Imam Malik katika maimamu wa salaf, wameyasema wengine kando na Imam Malik kuwa istiwa ni sifa ambayo kwamba yatambulika, maana yake yajulikana, lakini kaifia namna hakuna anayejua namna. Kadhalika lazima mtu kuamini sifa kama hii, lazima mtu kuamini sifa kama hii, na asianze kujiuliza namna yuko vipi. Usianze kujiuliza namna vipi vipi yuko Allah, yuko vipi, yuko juu arshi yake. La, haujakalifishwa jambo kama hili. Wa maana listiwai maalumun, na maana istiwa ni maalumu, maana yake yajulikana. Yani min jihati lughati al-arabia, kiupande wa lugha ya Kiarabu neno alistiwa ni neno ambalo kwamba latambulika, maana yake wa huwa al-ulu wal-irtifa, ni kule kuwa juu. Arrahmanu ala al-arshi istawa, ina maana yuko juu, juu ya arshi yake, juu ya viumbe vyake vyote, wala hayuko kila mahali, wala Allah hachanganyikani na viumbe vyake. Waqala subhanahu, Allah pia yasema falhukmu lillahi al-aliyyi al-kabir. Al-aliyyi al-kabir, mahalu shahid ni hapo. Hukmu ni yake yeye Allah azza wa jalla, al-aliyyi aliye juu, al-kabir tena aliye mkubwa. Kwa hivyo hii aya inaonyesha kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Waqala subhanahu, na pia Allah yasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Kadhalika al-ali yamaanisha nini? Yuko juu. Aliyun ala dhatan wa qadran wa qahruhu qaribun mujibun bil wara mutawaddidu huwa al-hayyu wal qayyum dhul judi wal ghina wa kullu sifati alhamdulillahi tusnadu. Aliyun ala dhatan wa qadran wa qahruhu, Allah yuko juu kwa sifa zake na majina yake na pia dhati yake. Dhati ya Allah iko juu, wala Allah hayuko kila mahali, wala Allah hayuko chini. Aliyun ala dhatan wa qadran wa qahruhu qaribun mujibun bil wara mutawaddidu wal hayyu wal qayyum dhul judi wal ghina wa kullu sifati alhamdulillahi tusnadu. Kwa hivyo Allah yuko wapi? Yuko juu ya arshi yake, yuko juu.
Waqala azza wa jalla, Allah yasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, na kwake yeye hupanda maneno mazuri. Kwa nani? Kwake yeye Allah. Wala amalu salihu yarfa'u, na pia vile vile Allah hupandisha matendo mema. Hupandisha matendo mema wapi? Juu. Asa ina maana kama matendo mema hupandishwa kwa Allah na maneno mazuri hupelekwa juu, ina maana Allah yuko wapi? Yuko juu. Mtume alipopelekwa ama mtume alipoenda ile safari usiku al-Isra, alafu na Mi'raj, al-Mi'raj, alipopandishwa juu alipandishwa kwa nani? Si alipandishwa juu kwa Allah. Asa ina maana Allah yuko wapi? Yuko juu, wala hayuko kila mahali, wala hayuko chini pamoja na viumbe vyake. Fi ayatin kathiratin kulliha tadullu ala uluwihi wa fawqiyatihi. Kwa hivyo kuna aya nyingi ambazo kwamba zaonesha kuwa Allah yuko juu. Wa annahu subhanahu fawqa al-arshi fawqa jami'i al-khalqi, na kuwa Allah yuko juu ya arshi, juu ya viumbe vyake vyote. Walam yazal fawqa al-arshi khaliquna bidhatihi fas'al al-wahyin wal-fitra innal uluwa bihi al-akhbaru qad waradat 'ani ar-rasuli fatabi' man rawa wa qara. Allah yuko juu na hatuacha kuwa juu, yuko juu ya arshi yake. Allah yuko juu kulingana na Qur'ani na Sunna, mpaka akili yashuhudia na kule kuonesha kuwa Allah yuko wapi, yuko juu, mpaka umbile salama. Hata saizi unapomchukua mtoto mdogo, mtoto ambaye kwamba ashaanza kujielewa na tamiz, miaka 5 6, ukimuuliza Allah yuko wapi atakwambiaje? Hata kama ataongea ataashiria wapi? Ataashiria juu. Aliyemfundisha ni nani? Ni fitra hii. Ni jambo ambalo kwamba kila mmoja Allah amemuumba nalo, isipokuwa wale ambao kwamba fitra yao na maumbile yao yashageuzwa, labda walisoma kwa watu wa bid'a, watu wa bid'a wakaambia kuwa Allah yuko kila mahali. Maana katika wale wenye kusema kuwa Allah hayuko juu na Allah yuko kila mahali ni ahlu tariqa, hawa jamaa zetu wa maulidi, makhurafu. Makhurafu wasema kuwa Allah yuko kila mahali, wao wasema Allah yuko kila mahali. Tena wengine wafanya mubalagha, wengine wavuka mipaka, wasema kuwa atakayesema kuwa Allah yuko juu amekufuru. Kwa hivyo Qur'ani imetufundisha ukafiri. Aliyesema Allah yupo juu nani? Si ni Qur'ani ndio imeelezea hivyo? Asa hawa makhurafu wasema kuwa yule ambaye kwamba atasema kuwa Allah yuko juu huyo mkafiri huyo. Wasema ni itikadi ya mawahabi, itikadi ya makafiri kusema Allah yuko juu. Ar-Rahmanu alal arshi istawa inamaanisha nini? Yuko kila mahali. Allah yuko wapi? Yuko juu. Hata Allah alipomtaka mtume aje kwake katika safari ya Isra wal Mi'raj, mtume alipelekwa wapi? Alipelekwa wapi na Jibril? Alizungushwa kila mahali. Si alipelekwa juu kuonesha Allah yuko wapi? Allah yuko juu. Wa hadha qawlu ahli sunnati wal jamaati min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Hii ndio kauli na ndio itikadi ya ahli sunnati wal jamaati tangu kwa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada ya maswahaba. Itikadi yao ni kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Na hili jambo lina dalili chungu nzima. Kuna dalili maelfu na katika Qur'an na katika Sunna zenye kuonesha kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Al-Kafiya Ash-Shafiya, katika nunia yake asema, ya qaumana wallahi inna liqaulina alfan tadullu alayhi bal alfani. Ya qaumana, enyi jamaa zetu, enyi watu wetu, wallahi inna liqaulina, wallahi hakika kauli yetu. Kauli gani? Yenye kusema kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Alfan tadullu alayhi bal alfani, ina dalili takriban 1000 bali 2000. Kauli yetu na itikadi yetu yenye kusema kuwa Allah yuko juu, kauli hii ina dalili 1000 au takriban 2000, na dalili zipo nyingi sana kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, dalili za kiakili na dalili za kimaumbile. Walam yazal fawqa al-arshi khaliquna bidhatihi fas'al al-wahyayn wal-fitra inna al-uluwa bihi al-akhbaru qad waradat 'ani ar-rasuli fatabi' man rawa wa qara. Iulize akili, iulize fitra yako, Allah yuko wapi? Utaona itakwambia yuko wapi. Itakwambia kuwa Allah yupo juu. Ili jambo mpaka wanyama watambua, lakini kuna baadhi ya wanadamu wasema kuwa Allah yuko kila mahali. Hasa kama Allah yuko kila mahali, chooni vipi? Jaani vipi? Baa vipi? Sehemu za madanguro vipi? Utamtoa vipi katika sehemu kama hizi na ushasema yuko kila mahali? Maona itikadi hii ilivyo mbaya. Kwa hivyo itikadi ya sawa sawa ni kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu, kama alivyosema Imam Malik na kama alivyojibu al-Imam Malik na maimamu wengine mbalimbali. Hii ndio kauli ya ahli sunna. Falwajibu, jambo la wajibu, I'tikadu dhalik ni kuitakidi hili. Kuitakidi nini? Kuwa Allah yuko juu, na kujiepusha na kule kuitakidi kuwa Allah yuko kila mahali. Allah yupo juu. Walam yazal fawqa al-arshi khaliquna bidhatihi fas'al al-wahyin wal-fitara waltu'minanna bil-istiwa'i faqad ata fi sab'i ayatin min al-Qur'ani fi sajdati ar-ra'di al-hadidi wa Yunusa wa bitaha wal-a'rafi wal-furqani. Takriban katika sehemu saba kwenye Qur'ani Allah yuelezea kuwa yuko juu ya arshi yake. Alafu mwingine yuja kupinga sema Allah yuko kila mahali. A antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndio wenye kujua ndio wajuzi zaidi ama ni Allah? Allah ashakwambia yuko juu ya arshi yake, wewe wasema Allah yuko kila mahali. Asa umkosoa Allah, huku mkumkosoa Allah sasa na kumkosea adabu Allah, kama ilivyo watu wa bid'a. Watu wa bid'a mara nyingi wanamkosea Allah adabu na kule kujaribu kumkosoa Allah na mtume wake. Allah atasema asema kuwa dini imekamilika au asema kuwa dini haijakamilika. Waqalu lana ikmaluhu wa tamamuhu tabarakta rabbi an takuna mufannada waqad qulta inna ad-dina akmaltahu lana wa fasaltahu wal haqqu ma qulta mumajjada. Allah yosema amekamilisha dini, au asema bana dini haijakamilika. Mtume asema kila bid'a ni upotofu, asema la, kuna bid'a nzuri katika sheria na katika dini. Kwa hivyo jambo la wajibu ni kuitakidi itikadi hii, watawasi bihi, na kule kuhusiana kushikamana na itikadi hii, Waislamu kuhimizana na kukumbushana itikadi kama hii. Watahdhiru nasi, na kule kuonya watu, min khilafihi, kutokamana na kinyume chake. Kinyume chake nini? Kule kusema kuwa Allah yuko kila mahali ama Allah yupo chini, yuko pamoja na viumbe vyake. Ahlu sunna tusema Allah yuko juu ya arshi yake kwa dhati yake, tumeelewana, wala hayuko mahali. Lakini tusema kule Allah kuwa juu ya arshi yake hakupingani na kule kuwa Allah yuko pamoja na viumbe vyake kwa elimu yake na kwa ujuzi wake. Tumeelewana? Allah yuko juu ya arshi yake, lakini yuko pamoja na viumbe vyake kwa elimu yake na kwa ujuzi wake na nguvu zake na kadari yake. Ina maana Allah yuko juu lakini ni mwenye kuona kila kitu. Allah yuko juu lakini ni mwenye kusikia kila kitu na ndio mwenye kuendesha kila kitu, kama alivyosema Imam Malik rahimahullah. Imam Malik asema Allahu fi samai, Allah yuko juu ya mbingu, wa ilmuhu fi kulli makani, lakini elimu yake kwa kila sehemu. La yakhlu min ilmihi makanu, na hamna sehemu isipokuwa elimu yake imefanyaje, imeenea na kuifikia sehemu kama ile. Hamna sehemu isipokuwa elimu ya Allah imefika na kuenea katika sehemu kama ile. Hii ndio itikadi ya sawa sawa. Kwa hivyo itikadi hii ina dalili alfu na maalfu na kule kusema kuwa Allah yuko kila mahali ama Allah yuko chini, yuko pamoja na viumbe vyake kwa dhati yake, hii ni itikadi mbovu na ni itikadi potofu, Muislamu afaa ajiepushe nayo. Kwa hivyo jambo la kwanza katika zile itikadi mbovu na katika yale mambo ambayo kwamba inaenda kinyume na itikadi ya sawasawa ni kule kuitakidi kuwa Allah yuko kila mahali na kule kukanusha uwepo wa juu wa Allah na kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, ukasema la, hapana, Allah yuko kila mahali wala Allah hayuko juu ya arshi yake. Hii ni itikadi mbovu. Tutakoma hapa. Kikao kinachokuja tutaanza thanian kuelezea kosa lingine katika itikadi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.